Kama ulizani wananchi wamemaliza, basi unajidanganya wenyewe wakisema kwamba msijisahaulishe. What a player kwenye eneo la namba 6 mbioni kutambulishwa na wananchi. Yametajwa majina mengi sana, lakini kwa kupitia wadau mbalimbali wa michezo na soka, jana usiku jina la mchezaji kutoka Congo Brazzaville limekuwa likitajwa sana. Ni nani huyo mchezaji? Alikuwa wapi msimu uliopita? Alikuwa klabu gani? Anatokea nchi gani? Kwenye meza ya uchambuzi ya Data Sports nikiwa na Florence Renatus tutakwenda kumwangalizia na kukupa jina lake, kwa sababu hili ni chimbo ambalo linakupa vitu moto moto ambavyo hauvisikii mahali pengine popote isipokuwa ndani ya Data Sports. Lakini kabla hatujaenda kumzungumza nyota huyo ambaye anatajwa kujiunga na Young Africans kwa ukubwa zaidi, kwanza nikupe taarifa njema na bora zaidi kutoka Data Sports TV, ambapo sisi pia tuna Water Player Internet ya 5G yenye kasi kubwa na bora zaidi duniani. Hapa nawazungumzia Yas Florence Renatus. Water Player Internet yenye kasi ya 5G zaidi duniani. Yas kwa 250,000 tu ya Kitanzania.
Yes. Yeah. Yeah, ni router ambazo zinapatikana kwetu kwa kiasi cha shilingi 250,000 na kasi ya 5G, uwezo wa kuconnect device zaidi ya 30. Lakini pia ni bidhaa ambazo pia unaweza ukazibeba. Watu hawajui, lakini ni wifi ambayo unaweza ukaitia kwenye begi ukaweza kutembea nayo.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya product nzuri tayari nani Yas wamerahisisha. Kwanza wameleta nani internet ambayo ina kasi ya 5G, lakini wakati huo pia ikazileta kwetu Data Sports ili watu iwe rahisi kuweza kuzipata.
Bwana Yasi hawakupi internet tu au hawakupi ruta tu, bali wanakupa internet yenye kasi ya 5G bila kukwamakwama. Unaperuzi kitonga tu namna hii hapo ukiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ukitaka kuupload kazi zako na ukitaka uingie kwenye website mbalimbali. Basi bila kupoteza muda na wakati, moja kwa moja turukie kwenye swala ambalo limeteka vichwa vya watu wengi sana. Florence Renatus anatajwa mchezaji ambaye msimu uliopita aliitumikia Olympic Club de Safi ya pale nchini Morocco kwenye Batola Pro League. Ni raia wa Congo Brazzaville, Duval Ngoma, namba 6 bori.
Yeah, ndiye namba 6 wa Young Africans kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo tumeweza kuzipata. Zilikuwepo taarifa nyingi ambazo ndani yake kulikuwa na vitu vingi sana, lakini tuliandikiwa jana kwamba msijisaulishe, kwamba wananchi hawajamaliza, kuna namba 6 ambaye Young Africans wataenda kumtangaza.
Yeah.
Na of course ni moja, unajua inawezekana watu hawajui ni kwa nini ni eneo ambalo limeteka hisia za watu wengi sana. Ni kwa sababu ni eneo ambalo ni nyeti, tunasema sensitive area pale uwanjani.
Yeah.
Pep Guardiola kipindi anaitengeneza Barcelona aliona kila kitu kinawezekana, lakini kuna mtu ambaye anaweza kutafsiri kile ambacho yuko nacho kichwani mwake kwa urahisi kabisa ili kila jambo liweze kufanikisha. Akaenda kwenye academy ya La Masia, akamtazama kijana mmoja Muhispaniol anaitwa Sergio Busquets. Kwa alivyomtazama yeye, baadhi ya watu walimshauri kwamba usimchukue kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko very slow, afu wewe timu yako inahitaji icheze katika kasi ya hali ya juu, hasa wakati ambao unakuwa unaenda kumshambulia mpinzani, kwa maana ile circulation yako ya mpira. Baadhi ya watu wakamshauri Pep, lakini Pep yeye kuna kitu ambacho alikiona kwa Sergio Busquets kwamba huyu hata kama nyinyi mnamuona yuko very slow, lakini Pep alispot kwamba brain yake inafanya kazi haraka kuliko miguu yake. Kwa maana yake mchezaji ambaye anaziona sekunde 10 zinazofuata uwanjani kabla mtu yote hajaweza kuziona. Akamchukua Sergio Busquets akamleta kwenye kikosi cha Barcelona, wakati mashabiki wakiamini ya kwamba katika eneo hilo tunastahili kuweza kusajili, tunasema Galacticos, yani players ambao wana majina makubwa. Yeye anachukua kijana kutoka kwenye academy ndio anamleta kucheza katika eneo hilo nyeti. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni muhimu sana uwanjani, eneo la namba 6. Na of course Young Africans wameipitia changamoto kidogo kwenye kikosi chao the last season, lakini good nani wanamshukuru Mwenyezi Mungu kuona walipata watu ambao ni ma problem solver, Max Nzengeli pamoja na Duke Abuya wamejitahidi sana kulifanya eneo hilo angalau kuwa imara ili kuweza kuiweka timu katika usalama zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo leo tunamzungumza Ngoma, mchezaji ambaye anahusishwa na kikosi cha Young Africans, anayetajwa kwa asilimia kubwa kuwa ndio anaenda kuwa namba 6 wa Young Africans, raia wa Congo Brazzaville ambaye makuzi yake ya mpira amepata kwenye klabu ya Diables Noa ya huko nchini kwao Congo Brazzaville, ambao baada ya hapo ndio ametoka kwenye akademi hiyo na kupanda mpaka timu ya wakubwa, na maisha yake mengi ya soka amecheza Cheza kwenye vilabu vya Congo Brazzaville.
Yeah. Yeah.
Baada ya kutoka hapo kaja kuchezea klabu moja nchini Tunisia, kutoka Tunisia kacheza Libya na hatimaye msimu uliopita amecheza katika klabu ya Olympique de Safi ya kule nchini Morocco, and bad enough ni kwamba ni klabu ambayo imekuwa relegated kwa maana ya imeshuka daraja kama ambavyo ilikuwa Marumo Gallants kipindi ambacho Young Africans anafika finali ya CAF Confederation.
Olympic Disaf. Yeah. Yeah.
So Olympique de Safi ndio klabu ambayo iliitoa timu ambayo watu tulikuwa tunai expect kwamba itafanya vizuri kwenye michuano ya CAF Confederation kwa maana ya Wydad Athletic. Wao ndo waliweza kuwatoa, wakakutana Usma kwa maana USM Alger, wakaweza kutolewa na USM Alger ambaye ndo anaenda kuwa bingwa wa CAF Confederation.
Yeah. Yeah.
Na huyo USM Alger walikuwa kundi moja kwenye michuano ya CAF Confederation, kundi A. Baada kwa sababu wao wawili ndo walifuzu hatua ya robo finali.
Yeah.
Bahati mbaya tena wakakutana hatua ya nusu finali.
Finali.
Kwa hiyo walivyotolewa basi ndiko ambako mimi nimeweza kumspot vizuri kwa maana ya Duvaiko nani Ngoma, mimi nimemtazama vizuri katika engo hiyo, kwa maana kwenye michuano ya CAF Confederation nimeweza kumtazama vizuri. Sasa labda twende kiufundi, labda ndiko ambako labda unatamani tuelekea, kuna swali ulikuwa umeshaliandaa.
Yeah, ukimtazama huyu mchezaji ambaye Young Africans inatarajiwa kumtambulisha hivi karibuni, Fred Duval Ngoma, ushamtaja kwamba raia wa Congo Brazzaville, jinsi ambavyo alikuwa anatumika msimu uliopita kwenye kikosi cha Olympique de Safi, licha ya klabu kupitia mabadiliko mengi ya makocha, zaidi ya makocha wanne wameifundisha klabu, lakini kila kocha alikuja Amin, akaja Cholke Atawi na baadhi ya makocha ambao walipita walikuwa wanapenda kumtumia kwenye double pivot, kwamba ya viungo wawili wa chini akicheza yeye pamoja na Saladin. Lakini Young Africans ya mwalimu Manqoba Mngqithi ambao ambaye hatujui kwamba ataingia na mfumo gani.
Najitahidi.
Huyu ni mchezaji ambaye anaonekana akifanya vizuri sana kwenye double pivot. Pengine tutazame kwa engo hiyo.
Sasa unajua mpangilio wa mchezaji ambaye anaenda kuanza kwenye mechi fulani mara nyingi unakuwa una depend na aina ya mpinzani ambaye unakwenda kucheza naye.
Yeah.
For instance, labda nikutoe kidogo kwa Young Africans nikupeleke Simba Sports Club.
Yeah.
Steven Barker alikuwa anaanza na Alassane Kante, alikuwa anaanza na Yusuf Kagoma.
Ndio.
Kuna muda anaanza na Yusuf Kagoma, anaanza na Neo Maema.
Maema.
Ulikuwa unafuatilia vizuri.
Yeah.
Maana yake ni kama alikuwa akikutana na timu ambayo anajua they are very good katika eneo la kiungo. Maana yake wana wachezaji ambao ni bora katika eneo la katikati ya uwanja. Alikuwa anamwanzisha Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma. Wachezaji ambao huyu ni mmoja ni defensive midfielder, tunasema wale traditional defensive midfielder.
Yeah.
Yaani wako uwanjani kwa ajili ya kuzuia zaidi kuliko yani kucheza kama team playmaker.
Yeah.
Badala yake huo kwa wakati huo pia anakuwa anaanzisha mchezaji mwingine ambaye ana sifa ya ulinzi lakini pia ana sifa ya kujenga mashambulizi. Kwa maana yake katika eneo la kiungo, licha ya kwamba anakutana na mpinzani ambaye yuko vizuri sana kwenye swala la yani yuko vizuri kwenye swala la pale katikati mwa uwanja, na pia anaanzisha wachezaji ambao wana sifa ya ulinzi lakini pia mmoja wapo pia ana sifa ya kuanzisha mashambulizi vizuri, kwa maana yake anaweza akacheza kama team playmaker.
Yeah.
Si tuko vizuri?
Ndio.
Lakini akikutana na timu ambayo anajua they are not very good enough kwenye swala la eneo la katikati mwa uwanja, basi anaanzisha mchezaji ambaye ni Neo Maema, ambaye sifa yake kubwa ni tunasema ni wale ma playmaker wa timu, kwamba sasa tunaenda kushambulia kwa namna gani.
Yeah.
Neo Maema ana hiyo sifa.
Yeah.
Wakati anaanzisha mchezaji ambaye ana kazi ya kuilinda timu, kwa maana kucheza karibu na center back wake ambaye ni Yusufu Kagoma.
Kagoma.
Kwa hiyo inakuwa ina depend na aina ya timu ambayo unaenda kukutana nayo, ndipo ambako unakuwa unafanya machaguzi ya mchezaji ambaye utachagua kuweza kuanza naye. Lakini ukija kwa Ngoma, ni mchezaji ambaye yeye anacheza kama kiungo wa kati, kiungo wa ulinzi.
Yeah.
Kiungo wa ulinzi ambaye ana kila sifa ambayo tunahitaji kutoka kwa kiungo wa ulinzi. Unajua Bakari, ukisema huyu ni kiungo wa ulinzi,
Ndio.
kuna siku tulifanya kipindi nikakwambia ukisema huyu ni kiungo wangu wa ulinzi, tunazungumzia mchezaji ambaye tunamtazama yeye, ndipo ambako tunaiona timu yako vizuri.
Yeah. Yeah.
Sawa, tunauona mpira wenyewe pale pale uwanjani.
Katikati.
Kwa maana ya yeye ndo ana control tempo nzima ya mchezo, si ndio?
Yeah.
Yeye ndo anaamua sasa, ndugu zangu, tucheze kwa kasi, tucheze taratibu, tupeleke mipira pembeni, tupeleke mipira katikati, si ndio?
Yeah.
Kwa sasa hivi tu slow down game kidogo. Yeye ndio ambaye anaamua wengine wawe huru kiasi gani uwanjani.
Yeah.
Ushawahi kumsikia Lydia Ucho anakwambia yeye alikuwa anacheza na Mudathiri hapa pamoja na Duke Abuya, lakini alielezea tofauti ya kwamba mmoja huwa ni rahisi kuweza kurudi, mwingine huwa anajisahau sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
That's why ukifuatilia kipindi ambacho Khalid Aucho alikuwa Young Africans, Ungemuona Duke Abuya katika ubora wake wa hali ya juu, hasa katika eneo la umaliziaji wa nafasi, kwa maana eneo la ushambuliaji, kitu ambacho haujakiona sana this season, kwa sababu alikuwa kuna muda anachezeshwa kama kiungo wa ulinzi.
Yeah.
Kwa hiyo usingekuwa rahisi kuweza kumpata katika eneo la mwisho. Kwa hiyo ukiwa na kiungo mzuri wa ulinzi, ni kiungo ambaye kuna muda anatoa uhuru kwa wale watu ambao anakuwa anacheza nao katika eneo la katikati kuweza kusambaa katika maeneo mengine uwanjani, wakiwa naamini ya kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma anaweza kufanya vizuri coverage ya eneo ambalo tumefanyaje, tumeweza kuliacha.
Yeah.
Kwa hiyo ni sifa chache kuhusiana na kiungo huyo wa nani, kiungo wa ulinzi. Yani sasa zile ni general. Kwa ukija kwa Ngoma, moja ya kitu ambacho nimekispot kutoka kwake, cha kwanza kabisa ni kwamba ni mchezaji ambaye ni good passer, yani ni mzuri katika kusambazaji wa mipira.
Yeah. Mipira.
Ndio hiyo jambo la kwanza tumelizungumza ya kwamba uwezo wa kucontrol tempo ya mchezo. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa sababu upigaji wako wa pasi pia unakuwa unazingatia na nini ambacho tunakihitaji kwa wakati huu.
Yeah.
Ukichukua pasi ukapiga pasi ndefu, maana yake tunahitaji kwenda kushambulia.
Ndio.
Ukipiga pasi fupi ya wewe na mchezaji ambaye yuko karibu, maana yake ni kwamba tunakwenda ndio kushambulia maybe, lakini wakati huo pia tunakuwa tunaulinda huu mpira.
Mpira.
Yaani kuna namna ambavyo tunaifanya game iwe fast, lakini wakati huo pia tunakuwa tunatengeneza mazingira ya kuifanya game iwe katika namna ambavyo sisi tunaihitaji ya kuicontrol that nani, that's cool.
Under control. Yeah.
Kwa hiyo nimemuona nimekiona hicho kitu nani kutoka kwa Ngoma. Kitu kingine ni pressing resistance. Tunasema ni wale players ambaye akiwa na mpira mguuni, don't expect kwamba hata akiwekewa pressure namna gani unaweza kumuona ni rahisi yeye kuweza kuupoteza mpira.
Yeah. Mpira.
Na faida mojawapo ya kupata player kama huyu, ndugu yangu Bakari, ni kwamba ni unakuwa na uhakika wa mchezaji ambaye anaweza kuikeep vizuri possession. Yaani ni kwamba hata tukiwa tunajenga mashambulizi, tunaenda kumfuata mpinzani, tukimpa mpira tuna uhakika kwamba hawezi kuupoteza huo mpira kirahisi.
Yeah. Yeah.
Kwa kunakuwa na ile imani ya players wengine ya kwamba mpira anao fulani, yes, sisi wengine tuendelee kukimbia kwenda kwenye maeneo, kwa maana kufanya movement. Maybe kama tunaenda kushambulia basi tunafanya movement.
Yeah.
Hakuna kusita kwa baadhi ya players, kwa sababu tunaamini ule mpira sehemu ulipoenda ni sehemu salama na unaweza kuwa protected, na bado kile tulichokipanga kwenda kukitimiza kinaweza kwenda kukitimiza vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo unamuona ni mchezaji ambaye ana hiyo sifa.
Yeah.
Lakini kingine ambacho nimekiona kutoka kwake, anticipation nzuri ya matukio. Ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kiungo wa ulinzi.
Yeah.
Moja jukumu lake kubwa pia ni kuweza kuilinda timu.
Ndio.
Of course nimeona anakuwa na position nzuri.
Yeah.
Kuna kitu kimoja hapa nimesahau kuelezea vizuri kuhusiana na ni midfielder mzuri. Tunasema ni midfielder mzuri, hasa defensive midfielder, lazima pia awe ni space controller. Kwa maana mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuzitawala, yani ana uwezo mzuri wa kuziona nafasi, kuzisoma na kuweza kuzitawala.
Yeah. Yeah.
Sasa ili umuone mchezaji ambaye ni space controller uwanjani, lazima umzingatie wakati ambao anakuwa hana mpira, yani hajaupokea mpira.
Yeah.
Kisha upokea mpira tayari kuna umesha delay kuweza kuona uwezo wake wa space control, na anakuwa na depend na phase kwamba wakati wa kushambulia, wakati pia wa kujilinda.
Yeah.
Kwa wakati wa ambao timu unaona inajilinda, hasa wakati wa transition, unaona tu positioning yake namna ambavyo inafanya hiyo kitu. Sasa tunasema space control ya kitu ambacho kinakuwa kama kinatengeneza question kwa wapinzani kwamba hata akinyanyua macho akitazama hivi mbele ni kama anakuwa anaona timu ambayo ina ukuta mkubwa, lakini ukifuatilia vizuri ni watu wachache ambao wamejiweka katika position ambayo inaifanya timu kuwa na balance nzuri.
Controller. Yeah. Yeah.
In short, anaziba ule tunasema ule uwezo wa mpinzani kuziona na nafasi.
Kuona nafasi.
Kwa wakati ambao hata timu inakuwa ina mpira, namna ambavyo anajiposition na kuweza kureceive mpira na kuangalia sehemu gani ambako naweza nikapeleka mpira. Kwa hiyo ni space controller pia nzuri ambayo nimeiona kutoka kwa ndugu yetu, sio ndugu yetu tena,
Fred Duva Ngoma.
Fred Duvan Ngoma. Pengine pia nilikuwa nazungumzia issue ya anticipation ya matukio kwamba ukiwa na kiungo bora wa ulinzi ndio ile tunasema lazima awe na uwezo wa kuziona sekunde 10 au sekunde 5 ambazo zina kuiona hatari kabla haijafanyaje, haijaweza kufika.
Yeah. Yeah. Kuiona hatari inayokuja.
Of course kazi yake ni ulinzi kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Kwa maana yake lazima mchezaji awe ni mzuri pia kwenye kupredict vizuri matukio.
Yeah.
Nadhani niliwahi kumuelezea siku moja, alikuwa ni huyu ambaye ameondoka Young Africans, Damaro Camara.
Yeah.
Nilisema sio kiungo mbaya, ni kiungo mzuri, lakini anakosa kitu kimoja cha msingi sana kwa kiungo yoyote yule ambaye viungo wengi wanavyo, anticipation ya matukio, uwezo wake wa kupredict matukio.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani kuna namna ambavyo prediction yake pengine inakuwa sio sahihi. That's why unaona timing yake kwenye mpira inakuwa mbaya.
Inakuwa mbaya.
Yaani anavyoenda kureact kwenye tukio unampelekea kujikuta amefanya madhambi, kwa sababu tayari inakuonyesha tu kwamba Alivyokuwa anafikiri sivyo ambavyo ameenda, yani alivyokuwa anafikiri ni kama amedelay kuweza kufanyaje, ya ameweza kufikiri, sio kama unanielewa vizuri.
Yeah. Kosa. Yeah. Yeah, ndio.
Kwa hiyo ndicho ambacho kwa kinamsumbua jamaa, sio kwamba ni kiungo mbaya, ni kiungo mzuri, lakini alikuwa anakosa sifa moja kubwa ya kiungo yoyote yule kwamba anticipation, kitu ambacho ukienda kwa wataalamu sasa wa wale ma defensive midfielder unaowajua duniani, wakina Rodri, wakina Sergio Busquets, sio wakina Zubimendi, sio wakina nani, wakina Moisés Caicedo, wote unaowajua duniani wana hiyo sifa, ndio ya kwanza ambayo unahitaji kutoka kwake.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa maana yake anticipation yake ya matukio inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anazijua sekunde 10 ambazo zinafuata baadaye.
Ndio. Mbele yake.
Na ukiwa na anticipation nzuri ya matukio, maana yake unakuwa na uwezo mzuri wa kucontrol space. Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Wakati ambao unakuwa unajilinda. Unajua wakati ambao unakuwa unajilinda, moja kitu ambacho unatosa ukijue, ukiweza kuanticipate vizuri matukio, mfano kugombania mipira, labda kuna mpinzani anakuja kwenye one on one au yuko tu hapa mbele anakuface, maybe anataka kutoa mpira, ukiona ile prediction yako kwamba anaweza akapeleka sehemu fulani kulingana na akili yako kuweza kufanya kazi ya haraka, ndio inakuwa inakusaidia kuonekana wewe ni best holding midfielder. Kwa hiyo ni moja ya sifa ambayo viungo wote wale bora duniani unaowahitaji, unaowajua wewe, ni kitu ambacho wanakuwa nacho kwamba ana uwezo mzuri wa kupredict nini vizuri matukio.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona kutoka kwake, kwa maana namna ambavyo anaenda ku intercept ile mipira inakuonyesha kwamba huyu ni predictor mzuri wa matukio.
Bwana huyo ni Florence Renatus akitoa darasa kubwa sana juu ya defensive midfielder akiwazungumza kwa undani na upana zaidi. Lakini mimi paragraph ambayo nimeondoka nayo ni kwenye position awareness, kujua kwamba muda gani bila mpira nikae wapi na nikiwa na mpira nikae wapi ili timu iweze kunufaika. Tumemzungumza hapo nyota ambaye anatajwa kusajiliwa na Young Africans, Freddy Duval Ngoma, nyota ambaye anachezea timu ya taifa ya Congo Brazzaville na klabu ya Olympique de Safi ambaye yeye amemaliza nayo mkataba. Tulikuwa na Florence Renatus kwenye meza ya uchambuzi ya Data Sports, nyuma ya kamera ni Alpha na mimi ni Bakar Kasim. Nikutakie wakati mwema wa ufuatiliaji wa vipindi vingine vya Data Sports. Bye bye.